Makamu mwenyekiti wa kamati ya shule. Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru vyombo vya habari kwa kuweza kufuatilia tatizo ambalo tunalo. Bado tunaendelea kukazia mkazo wa jana. Sisi kama wazazi wa wanafunzi mnaowaona hapa, tunaendelea kuiambia serikali, tunaomba watupe nini kifanyike juu ya watoto wetu, kwa sababu tulitegemea mpaka leo tuwe tumeshapata taarifa yoyote kwamba wao wamelipokeaje hili, lakini bado sisi tuna imani na walimu tuliokuwa nao, Mr. Salim na Madamu Arafa na walimu wake, waendelee kutusimamia watoto wetu katika mazingira bora. Tunaiomba tena serikali kwa mara nyingine, ikiwemo Mama Samia Suluhu Hassan, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila, lakini pia na waziri wa elimu aliangalia hili kwa macho mawili, kwamba juzi tumekuja kwa ajili ya kuangalia mustakabali wa watoto wetu. Jana tumekuja na tumekutana na waandishi wa habari kuangalia nini kifanyike juu ya watoto wetu. Na ninatumai wazazi waliokuwepo hapa si kwamba hawana kazi za kufanya, lakini wanaangalia watoto wao mpaka sasa hivi wamewekwa katika mazingira gani. Niwaombe serikali waangalie kwa muda huu ambao tunaelekea katika mitihani ya darasa la 4 na katika muhula huu tuliokuwa nao, watupe nafasi ya ulinzi na kutusimamia ili watoto wetu wasome hapa. Mwakani tutajua watoto wetu wapi tutawapeleka, kwa sababu hatuna imani tena na ile shule tuliyoitoka ya Maarifa kwa usalama wa watoto wetu na sisi wenyewe, kwa vitisho ambavyo wametupa. Na situmai kama wanaweza tena kusema watatoa ulinzi kwa ajili ya kutusimamia. Tulishaenda pale na Madamu Arafa na polisi kutoka Chang'ombe polisi, na wakasema wataweka ulinzi, lakini baadaye wakasema jamani, naomba muangalie nyinyi hamna ulinzi, wenzetu walileta mabaunsa zaidi ya 40. Kwa hiyo kwanza watoto wanaogopa ile hali tu ya sintofahamu ya hatarishi. Lakini sisi kama wazazi na mimi kama kiongozi wa wazazi nitakuwa kipaumbele na nitatembea kifua mbele kuhakikisha tunapata hatima nzuri ya watoto wetu. Tunataka watoto wasome vizuri. Leo ukiingia madarasani watoto wametimia, wapo madarasa yote. Na ukiangalia hapa kuna wazazi pia ni walimu. Kwa hiyo kama serikali wanaturuhusu, hata wazazi wataendelea kuwafundisha watoto wao hapa hapa shuleni, hata ikiwa chini ya mti. Lakini tusikie kauli kutoka serikali kuu, nini ambacho kinaweza kutusaidia sisi. Taarifa zimekwenda kwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, afisa elimu wa shule hizi za msingi Mheshimiwa Bueti, lakini serikali nzima inatambua sisi kilio chetu. Kwa tunataka kujua hatima ya watoto wetu mpaka leo, wao wanatufikiria nini mpaka sasa hivi. Sisi bado tutaendelea kuongea na waandishi wa habari na tutaendelea kuisema serikali, kuiomba msaada, watusaidie, waone na sisi tuna uchungu na serikali yetu kuona wanafunzi hawapati elimu ya kutosha kwa sababu tu ya uzembe ya watu wachache. Kuna watu wamekaa kwa ajili ya maslahi yao binafsi, hawana uchungu. Leo mimi ukiniuliza naongea kama nani, nina mtoto binti yangu anaitwa Shuea Mfaume, anasoma hapa na nimemleta kwa ajili apate elimu bora, sio bora elimu, apate maadili. Na nimeona kwamba shule hii ina maadili mazuri chini ya uongozi wa Mr. Salim na Madamu Arafa na walimu wake, lakini pia ikiongozwa na kamati ya shule. Sasa naomba watusikilize, kilio chetu bado kinaendelea. Jana wengine hatukulala, tumelala na pressure kwa sababu tukifikiria watoto wetu mpaka sasa hivi masomo yanawapita. Mama Samia, naomba utusikilize. Ili watoto hawa ni taifa la leo, sio la kesho.
Kama taifa la leo wanategemewa, mnawategemea vipi bila kuandaa vizuri? Sisi hatupo kwa ajili ya migogoro, tupo kwa ajili ya kuangalia mustakabali wa watoto wetu, namna gani wataweza kusoma, namna gani watasimamiwa vizuri, na namna gani serikali itatupa ulinzi kwa ajili ya
Naitwa Amni Suleiman, ni mzazi wa wanafunzi wa hapa shule ya msingi Maarifa. Na leo pia siku ya tatu tumepiga kambi hapa wazazi kujua mustakabali wa watoto wetu, hususan wanafunzi hawa darasa la 4 ambao tarehe 25 wanakabiliwa na mtihani wao wa taifa. Watoto hawa leo hii wako pale madarasani bila mwalimu, ingawaje wanajisomea wenyewe, lakini it's not okay. Wanasoma wenyewe ilhali walimu wako nyumbani wamewekewa zuio wasije kuwafundisha watoto shule kutokana na migogoro inayoendelea. Hawa wanafunzi wa darasa la 4 kwa kweli tunawajengea mazingira gani kwenye mtihani wao unaowakabili kesho kutwa? Kwa hiyo kilio chetu serikali, tunawaomba, tuko chini ya miguu yenu. Hili eneo tuliopatiwa tuendelee kusomesha watoto wetu, hususan hichi kipindi cha mwezi mmoja wa hawa watoto wa darasa la 4 waweze kusoma ili wafanye mitihani yao vizuri. Sisi tumesema hatutawapeleka watoto kule ambapo tumeambiwa tuwapeleke shule ya Maarifa. Na hapa tukisema tuwaweke nyumbani hao watoto, kesho kutwa wanafanya nini kwenye mtihani? Kwa hiyo tunaomba msaada. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama yetu, tunaomba ili swala uliingilie kati. Mheshimiwa RC Chalamila, tunakuomba sisi kama wazazi, watoto wetu hao hawana kimbilio isipokuwa kwenu nyinyi serikali. Tunaomba ingilia kati, tukae hapa shule ya msingi Likwati tuweze kusoma, watoto wetu waweze kusoma na kupata elimu hapa. Hawana kwengine kwa kusoma isipokuwa hapa. Hatuwezi kuwapeleka watoto wetu kwenye kelele, hatuwezi kuwapeleka watoto wetu kwenye matusi, hatuwezi kuwapeleka watoto wetu kwa mtu ambaye hatumjui wala hatukumkabidhi mtoto wetu. Mtoto wetu tumemkabidhi Salim pamoja na mwalimu mkuu wa Rafa. Leo utaniambia nini kampeleke mtoto kwa mtu nisiyemfahamu? Hapana. Isitoshe, hapa ni mwisho wa muhula, tunaenda mwisho wa muhula. Leo mtoto wangu ameanza muhula mwanzo mpaka unakaribia kuisha, nikampe mwalimu mwingine. Anamjua huyu mwanafunzi huyu ana tekniki gani za kumfundisha mpaka akaelewa? Hapana. Umeona? Mtoto huyu anataka mwalimu ambaye amemzoea, mwalimu ambaye anajua huyu mtoto wapi nipite ili aweze kufahamu. Tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuomba sana afisa elimu mkoa wa Temeke, afisa wa mkoa wa Temeke msingi, Mheshimiwa Buheti, najua umetufata, umetuheshimu, tumekulalamikia toka juzi Jumaa, tunakuja ofisini kwako na kurudi. Wazazi wote wa kila mmoja ana kazi yake ya kujenga hili taifa la Tanzania, lakini tumeacha, tunakuja kwenu serikali. Kwa nini? Kulilia na kutetea hawa watoto. Watoto tumewazaa sisi, lakini wako chini yenu nyinyi serikali. Tunakuombeni serikali, kama hawa watoto wenu watashindwa kupata elimu, kwa sababu hakuna mzazi alosema atampeleka kule kule. Wazazi hatupeleki kwa sababu sisi wazazi tunalipa ada. Hii shule sio ya serikali, tunalipa ada na tunalipa ada. Tumeamua kuwapeleka kule, si kama tuna hela nyingi, bali tumeisaidia serikali. Serikali inalipa hela nyingi kwenye haya majengo yetu ya kwenye shule zetu za serikali za kata. Umeona? Kwa sisi kama wazazi tumeamua kuisaidia serikali kuwasomesha watoto wenyewe. Kwa hiyo tunakuombeni tuingilie kati swala letu muweze kutusaidia. Tubaki hapa shule ya msingi Likwati tusome kwa amani. Alhamdulillah, toka tarehe tuliopewa hapa tarehe 30 tumepewa ile barua 31 barua ya kuja hapa. Basi tuko na amani, tuko na salama, tumepokelewa vizuri. Tunaomba tuendelee kubaki hapa tuweze kusoma. Na wao kama wanataka wanafunzi watafute wa kwao. Watafute wa kwao, waendeshe shule yao. Sisi ndo wazazi tuliopeleka wanafunzi, hatuwataki Maarifa, Thakafa, hatuwatambui. Sisi tunayemtambua ni Arafa, Asilia pamoja na Mr. Salim. Asante.
Kwa jina naitwa Omar Isa, ni mzazi na nina watoto wawili ambao wako hapa shule ya ambayo kwa sasa ni temporary ya Likwati. Ndugu waandishi wa habari, Kama mnavyotuona hapa wazazi asilimia karibia 95 tupo hapa. Kauli yetu, ama nizungumze kwa kifupi, ombi letu kubwa ni moja. Tunaomba uongozi wa Mr. Salim na Madam Arafa na wao wapewe haki ya kuendelea kuwafundisha au kuwalea watoto wetu, hata kama itakuwa ni hapa chini ya mti. Kwa nini? Kwa sababu tuna imani nao, wamewalea watoto wetu kuanzia, wengine wana miaka 4 sasa hivi wamewalea kuanzia darasa la kwanza, wengine wako darasa la 4 sasa hivi, wengine wako darasa la 5, wengine la 6. Ni miaka mingi wamewalea. Leo hii mgogoro baina ya wamiliki wa majengo na uongozi wa Mr. Salim na Madam Arafa, kama wameweza kutengana, tunaomba sisi wazazi tusikilizwe kauli yetu. Tunachokitaka sisi, tunaomba watoto wetu waendelee kuwepo na uongozi ule ule ambao wamewazoea. Kama haitowezekana hilo, basi Madam Arafa na Mr. Salim wapewe haki na wao ya kuendelea na kufundisha, sio wazuiwe moja kwa moja. Kwa hiyo mzazi atakayehitaji awabakishe watoto wake kwa Mr. Salim na Madam Arafa atafanya hilo. Mzazi ambaye atasema mimi watoto wangu nitawarudisha pale pale kwenye majengo ya shule ya Maarifa, hata kama kuna uongozi mwingine, wapewe nafasi hiyo. Kwa hiyo kauli yetu kwa serikali, tunaomba sisi wazazi tuliokuwepo hapa asilimia karibu 95, kauli yetu tunaomba Mr. Salim na Madam Arafa waendelee kufundisha watoto wetu, hata kama ni kwa temporary na madarasa haya ambayo wamepewa na serikali na afisa.
Elimu msingi.
Naomba pia nitoe pia kauli ambayo watu wengi hawafahamu au tuseme tunafahamu wazazi. Mr. Salim na Madam Arafa ndio walioikuza shule ya Maarifa, sote tunafahamu hicho. Kwa hiyo leo hii mnaenda kuwaondoa, mnaleta watu wengine, kama hakuna budi wamekiuka sheria za nchi, hakuna tatizo, sisi tutakubali kitu hicho. Lakini kama hawajakiuka taratibu yoyote ya kisheria na hawajamkosea mtu heshima na hawajawavuruga watoto wetu, bali wamewaongezea performance katika elimu yao na tabia, shule imepata kuwa na nafasi ya tatu kitanzania ama katika elimu ya Kiislamu. Okay. Performance ni nzuri, watoto wanafanya vizuri. Kwa hiyo wazazi, chaguo letu tunaomba watoto wetu waendelee kuwa chini ya mikono ya Mr. Salim na Madam Arafa. Ni hayo tu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mimi tatizo langu au muono wangu, naitafuta amani. Naitafuta amani kwa thamani yoyote. Na hili swali linalokwenda hapa, basi kutakuwa mbele yetu kutakuwa hakuna amani. Hii dhahabu tunaongopeana, almasi, Tanzania, sijui maziwa, bandari, yote bila kuwa na amani hakuna hicho kitu. Sisi ni Tanzania, sio Sudani hapa. Hii ni Tanzania, Sudani. Mama Samia, ilinde nchi yetu, tukusaidie kuilinda nchi yetu kwa amani. Waziri Mkuu, makamu wa rais, viongozi wa chama na serikali, tusije tukaumizana kwa watu wawili. Tanzania ni shoti. Leo Afrika inawasikitikia Libya, 14,000 wamekufa kwa mpigo. Leo sisi wa Tanzania kufa mmoja, mimi naumia. Kitu shule, tupigane kwa shule, tuuane kwa shule, kitu cha mara moja. Afisa elimu amekuja akasema huu mgogoro wacha mimi niusaidie, na ni serikali. Njoni mkae hapa vijana, hao watakabaki kule na wabaki, na hao watakaokuja hapa na wabaki. Kuna shida gani? Dakika 15 afisa elimu kamaliza.
Kitu cha mara moja tu. Leo mlazimishe mtu aende kule. Sasa yeye ndio alikuchagua ile shule. Shule aliyoitaka yeye ndio anachaguliwa. Huwezi kumchagulia mtu mke. Mke anachaguliwa mwenyewe. Humchagulii mtu mke. Hayo mambo ya kizamani. Mwanangu utamuoa mtoto wa Bakari, mtoto wangu, hakuna hiyo. Mke anachagua mtu mwenyewe. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ndugu waandishi wa habari, naitwa Swalehe Dadi, ni mzazi. Tumekuja leo hapa siku ya tatu. Jana tuliongea na waandishi wa habari. Ni matumaini yangu ujumbe wetu ulifika kwa viongozi wanaohusika, afisa elimu manispaa, mkuu wa wilaya, mheshimiwa mkuu wa mkoa na hata viongozi wa juu serikalini, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais na hata Mheshimiwa Rais. Leo tuko tena hapa kuja kufuatilia hatima ya watoto wetu, hasa wale waliopo kwenye darasa la mtihani, darasa la 4. Hatima yao ni nini? Mpaka sasa hivi hatuna tunachokielewa. Mpaka sasa hivi kuna mgawanyiko kutokana na kile kilichotokea. Sasa kama kuna mgawanyiko, nilikuwa naiomba serikali kwa kufuatia mgawanyiko huu, basi waangalie anayetaka kubaki Maarifa ya zamani, basi abaki kule na mtoto wake. Atakayetaka kuja mwanaye aje shule ya msingi Likwati, pale ambapo wameazimwa majengo viongozi ambao walikuwa wanaisimamia shule, Mr. Salim na Madam Arafa, basi awalete Likwati, wapewe nafasi hiyo wazazi hawa, ili watoto wapate haki yao ya msingi. Sisi tuko hapa sio kwa ajili yangu mimi. Mimi nimeshamaliza, kilichobakia ni kulipa ada tu kwa mwanangu. Mengine ya elimu kusoma, nadhani kama uko mbele nitasoma ajaliwa inshallah. Lakini tuko hapa kwa ajili ya watoto, hasa wale wa darasa la 4. Tunaiomba serikali iingilie kati swala hili, iweze kuamua kile cha msingi kwa mustakabali wa watoto hawa. Mwisho nimalizie tu kwa mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu Albert Chalamila, na kauli yake anasema kazi na starehe. Mimi namwambia amani na usalama, kazi, elimu, starehe inakuja mwisho. Mimi kama mzazi nitakwenda kwenye starehe pale nitakapojua kwamba mwanangu ana amani, kazi na pale mwanangu walimu wanafanya kazi kwa amani, ndio tutakwenda kwenye starehe. Lakini kama hakuna amani, hakuna starehe, hakuna kazi. Kwa hiyo namsisitizia kwamba mimi nimemuongezea vitu vingine kwamba amani na usalama, alafu ndo tunakuja kazi,